Na tukiachana na hayo ya siasa ni kwamba mwanamke bomba hii leo ni Maureen Alusa ambaye licha ya changamoto za kutoona, hali aliyokumbana nayo baada ya kuugua kwa muda, bado hajakata tamaa. Maureen alijikakamua na kuanzisha shule ambayo imekuwa kwa kasi katika eneo la Kakamega. Na hajakomea hapo, bado anaendeleza masomo akiwa na matumaini ya kuwa afisa mwenye cheo kikuu katika sekta ya elimu kwenye kaunti hiyo ya Kakamega.
Sit down.
Thank you, teacher.
I'm an ECD teacher by profession. Kwanza nilisomea shule yangu ya kwanza kusomea nilisomea Kakamega Primary. Nikatoka Kakamega Primary, I joined Erusi Girls. Baadaye nikakuja nikakaa nyumbani because maisha ilikuwa magumu sana. I could not manage to go to college. I was raised up by a single mom. So I had to leave my other brothers now pia wapate elimu kidogo. My mama told me to wait. I'm the firstborn kwa jamii yetu na ninafuatwa na around four of them. So I had to wait for four of them wamalize kusoma ndio pia niende college. So nikakuja nikajoin college, nikafanya certificate in ECD, nikarudi nikafanya diploma. After nilifanya diploma nikakuja nikaenda Saudi Arabia nikafanya house girl because nilikuwa nataka kusupport ndugu zangu pia waende college wapate kusoma pia wafike penye si tulifika. Kuna mtu wa disability. Nikafika 2015 nikagonjeka sana kichwa, nilikuwa na migraines. So niliumwa na kichwa for a very long time. After niliumwa na kichwa for a very long time, nikakuja nikapoteza my left sight, ikaenda completely blind, so it's totally blind. Nikabakia na hii sight, lakini kabla hii ipotee nilikuwa examine, nikipewa madawa hii ikaenda pia, lakini nilikuwa natumia hii kuona my right side, so ikakuja pia ikaenda ikapotea. So wakati ilipotea maisha yalikuwa magumu, haikuwa rahisi because by then hiyo 2015 pale nilikuwa nafanya kazi CDF, wakati niligonjeka nikapoteza sight, when they were renewing other people's contract, they never renewed my contract. Nilikuwa frustrated because I stayed in the house for one good year, but nikiwa ndani ya nyumba I thought of what can I do. 2015 nikiwa kwa nyumba I was in a group, na hii group walikubali kunikopesha pesa, kaomba around 50,000. Hiyo 50,000 nikakuja, madha alikuwa na one of the rooms hapa kwa shamba, akanipea hiyo room moja, nikaanza na daycare.
Yes.
Okay, today we are going to learn about hygiene. So nilianzisha at a cheaper price. They used to pay 50 shillings wakileta hawa watoto nakaa nao. Na nilipoendelea kaa nao watoto wakafika around 3 years, hao mama walini empower sana, wakaniambia, walini encourage, wakaniambia where are they going to take those kids? So they told me ni heri niendeleshe hiyo class. After baby nikaenda PP1, nikaamua kuendelesha na hivyo na hivyo, nikaendelea polepole, nikakuja nikakuwa the CEO or the founder of Jawabu Academy. Hiyo wakati nimepoteza sight 2015, sijaji accept bado, I'm still in denial. There's somebody who guided me to go to Machakos so that I can be assisted, nijue kujifunza braille. After nimejua kujifunza braille ndio niendeleshe maisha yangu vyema. So I went to Machakos, nikasomea braille. Okay, one of the lecturer within Machakos akatueleza ya kuwa this is not the end of everything because tumesoma computer, you can use computer as your book. When you go to college, you are given notes in soft copy, you can be typing and doing all things in soft copy. And I really liked it. Nikaamua wakati nilirudi ni join Maseno. I went to Maseno University. Right now I'm pursuing my degree. Ningekuwa nimegraduate isipokuwa corona iliharibu everything. Okay, let's start. Nikisoma huku upande mwingine, I'm still the founder or the CEO of Jawabu Academy. Jawabu Academy imegrow, saizi tuko up to grade 3, but challenge ni last year I had grade 4, but ilibidi nimewa transfer because sina enough space within the school. Mimi kwa disability yangu I never imagine one day naweza fungua shule. Utapata mtu akiwa disabled anataka kujificha, hataki kutembea aonekane, ana feel inferior. That's what I can say, ana feel inferior. But mimi niliona wakati nilikuja nikapitia counseling zote, nikaona so life has to move on.
Na najiona mwanamke bomba because nikiangalia shule yangu imegrow, nimesaidia women within the community. When you get me addressing my parents, most of the time I like empowering women. I tell these women I don't want them to sit kwa mlango tu. I believe a woman should do something. When a man brings a bread on the table, mwanamke na akalete maziwa. That's what I do believe. So naamini mimi ni mwanamke bomba because kazi ninayofanya watu walio na macho wengine hawawezi kuifanya ama hawaifanyi.